Yalikuwa shwari. Ugaidi ulitikisa Marekani, lakini Afrika mambo yalikuwa shwari. Kurudi kwa Yesu kutabadilisha historia zote, pande zote za dunia zitakiri ni Bwana. Kurudi kwa Yesu kutatikisa dunia yote, pande zote za nchi zitakiri ni Bwana. Yeah. Dunia imeharibika Bwana. Nani asimame Vita vinamaliza watu, maasi yamezidi, maana dhambi zimezidi. Yesu, tusaidie. Yesu Masia, tuhurumie. Yesu, tusaidie. Yesu Masia, tuhurumie. Mimi nawe tutikise dunia yote. Mimi nawe tutikise dunia yote. Mungu atuhurumie yeye. Mungu atusamehe Baba. Maana dunia imemuudhi Mungu. Turudi kwa Yesu. Maasi yameongezeka mama. Turudi kwa Bwana. Turudi kwa Yesu. Turudi kwa Bwana. Mimi nawe tuomboleze yoyo. Turudi kwa Yesu. Mimi nawe tukiri Yesu ni Bwana. Turudi kwa Bwana. Mimi nawe tukiri Yesu Bwana. Turudi kwa Yesu. Mimi nawe tuomboleze mama. Turudi kwa Bwana. Mimi nawe tugeuke oh. Turudi kwa Yesu. Turudi kwa Bwana.
Ndugu yangu, kuna wakati wa Goliati kulitukana jina la Bwana wa majeshi. Ashukuriwe Mungu kwa kuwa kuna wakati wa Daudi kukata kichwa cha Goliati. Wakati wa Goliati kutukana jina la Bwana wa majeshi ni mgumu sana kwa wana wa Israeli, na wakati huo ni mzuri sana kwa Wafilisti. Ashukuriwe Mungu kwa kuwa ninaposoma neno lake halisemi kwamba Goliati alibebwa kwa heshima kubwa baada ya kukatwa kichwa. Halisemi kwamba Goliati ndugu zake waliinuka kumsapoti. Biblia yangu inasema wote walikimbia, wote walimkataa. Huo ndio wakati ambao ninaungoja, na huo ndio wakati ambao watumishi wa Mungu tunaungoja.
Siku ya kujaribiwa kwangu, ambapo nilimwona Mungu kama yuko mbali nami. Siku ya kujaribiwa kwangu, ambapo adui zangu walikula na kunywa. Siku ya kujaribiwa kwangu, ambapo nilimwona Mungu kama yuko mbali
Nikasema Mungu, je, upo likizo? Kama upo likizo, anza leo kazi. Nikasema Mungu, je, upo likizo? Kama upo likizo, anza leo kazi. Oh, sio bure walisema eti nimepigwa na Mungu. Oh, sio bure huyu amepigwa na Mungu. Oh, sio bure kila mtu alitamka aliloweza. Nikasema Mungu, je, uko likizo? Kama uko likizo, anza leo kazi. Nikasema Mungu, je, upo likizo? Kama upo likizo, anza leo kazi. Oh, sio bure walisema eti nimepigwa na Mungu. Oh, nililia, walionisema vibaya wengine ni wapendwa. Oh, nililia, na wengine walikuwa ni ndugu zangu. Ndugu yangu, wakati wa kujaribiwa watu wanasahau hata wema wako.
Eti nimepigwa na
Watu wanasahau kama unajaribiwa. Watu wanajua kama Mungu anakupiga. Wakati wa kujaribiwa kwangu, kila mtu alifunguliwa kinywa, aliyeweza kusema alisema. Wengine walitamka kwamba haiwezekani mtumishi wa Mungu kusemwa hivi. Wengine wakasema haiwezekani, huyu lazima ameanguka na kuacha wokovu. Kila mtu mwenye kinywa alisema. Ndipo wakati mwingine wapendwa walinitokea wakasema, sio bure, itakuwa umepigwa na Mungu, tuambie dhambi gani uliyotenda tukuombee. Wakati mwingine marafiki wengine wakajitokeza wakasema, tulipokaa tukaonyeshwa ya kwamba umetenda dhambi. Na wengine wakanijia wakasema, tumeonyesha umeanguka. Nikajaribu kujitetea katika akili za kibinadamu, lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu Roho Mtakatifu alinishuhudia moyoni mwangu. Nikakumbuka kwamba nimesamehewa dhambi, lakini sio majaribu. Nikakumbuka kwamba Yesu alijaribiwa. Je, mimi itakuwaje kwangu? Nawe upatapo jaribu, kumbuka Yesu naye alipitia hiyo. Nawe upatapo vikwazo, soma Mwanzo mpaka Ufunuo Nawe upatapo jaribu, hakuna nabii ambaye hakujaribiwa. Nawe upatapo vikwazo, kumbuka hakuna nabii ambaye hakupita humo. Nawe upatapo jaribu, kumbuka hata mitume nao walijaribu. Hebu sema Mungu, naomba wasamehe. Hebu sema Mungu, naomba nione. Hebu mkumbushe Mungu yale mema yote. Hebu mkumbushe Mungu alikokutoa. Oh, usilie, Mungu bado anaweza. Oh, usilie, wakati wa ushindi wako ndio sasa. Oh, usilie, Yesu bado atakufuta macho. Hebu sema Mungu, naomba nisamehe. Hebu sema Mungu, naomba nione. Hebu sema Mungu, naomba nichunguze.
Na Mungu. Oh, usilie, Yesu bado anaweza. Hebu sema Mungu, naomba wasamehe. Hebu sema Mungu, naomba wahurumie. Hebu sema Mungu, naomba waone. Hebu sema Mungu, naomba wasamehe. Oh, usilie, Yesu bado anaweza. Oh, usilie, Yesu bado anaweza. Mbona unaishi maisha ya shida? Mbona unaishi maisha ya dhiki? Kila ukifanya hili, kila ukigusa kile, unaona hatari. Kila ukishika hiki, unaona huzuni. Unaishi dunia inakudharau, unaishi dunia inakubeza, wo, unaishi dunia inakubeza, wo. Unakwenda ofisini kwako sikia, unakwenda ofisini kwako sikia, unakuta barua iko mezani kwako ikikwambia tunakupa masaa, umekwisha fukuzwa kazi, kosa hulijui, sababu huijui. Unajaribu kupeleleza kwa wenzio, unajaribu kupeleleza kwa rafiki zako, wanaanza kucheka wakikudharau, wanaanza kubeza tena, ukiwaona wanaanza kucheka wakikudharau, wanaanza kusema wakikushutumu, anakwambia hukulijua hilo, mbona wengi tulishajua tangu hapo. Unaishi dunia inakuzomea, unaishi wanadamu wanakuchukia, unaishi dunia inakuzomea, unaishi wanadamu wanakuzomea. Lile duka unalotegemea, lile duka unalotegemea nalo limeungua. Unapigiwa simu, duka limeungua. Kwa macho unashituka, gari imepata ajali, tena la mkopo, gari imepata ajali, pesa hujamaliza, unahisi dunia inakuzomea, unahisi wanadamu wanakuchukia, unahisi dunia inakuzomea, unahisi wanadamu wanakudharau. Marafiki wa dunia hii, marafiki wa dunia hii, ndugu yangu hawana neno kweli, ndugu yangu wao sio wa kweli. Mwenzio nilipogundua siri, mwenzio nilipogundua siri, Yesu ndiye faraja ya kweli, Yesu ndiye rafiki wa kweli. Oh,
Mafanikio, siri ya mafanikio ni kumwamini huyu Yesu kuwa Bwana, ni kumwamini huyu Yesu kuwa Bwana. Siri ya mafanikio, siri ya mafanikio, kumwamini huyu Yesu kuwa Bwana, kumwamini huyu Yesu kuwa Bwana. Maisha ya dunia mama, elimu za dunia mama, zina mwisho wake, zina mwisho wake. Neno la Mungu ni faraja mama, neno Yesu ni uzima mama. Laana na mikosi hazipo tena, kudharauliwa hakumo tena. Acha dunia ikusomee, acha wanadamu wakusomee, lakini siri ya mafanikio ni Yesu mama. Mbona unahisi dunia inakuzomea? Mbona unahisi dunia inakudharau? Unatamani dunia eti kumeze, unatamani dunia eti kupoteze. Oh, nimegundua nimegundua siri ya mafanikio, siri ya mafanikio ni kumwamini huyu Yesu kuwa Bwana, kumwamini huyu Yesu kuwa wenzenu, nimegundua mwenzenu, nimegundua siri ya mafanikio, siri ya mafanikio ni kumwamini huyu Yesu kuwa Bwana, ni kumwamini huyu Yesu kuwa. Usihisi dunia inakusomea, usihisi dunia inakudharau, usihisi dunia inakusomea, usihisi dunia inakudharau, usihisi dunia inakuzomea, usitamani kufa, Yesu anaweza. Waraka wa amani uliowafanya Wayahudi washindwe kula na kunywa wakati ule. Waraka wa amani uliowafanya Wayahudi washindwe kula na kunywa wakati ule. Waraka ulioandikwa Wayahudi wauawe, waraka uliotangazwa Mordekai anyongwe, waraka ulioandikwa Wayahudi wauawe, waraka uliotangazwa Mordekai anyongwe. Esta Kwenye nyumba ya kifarume, Esta akiwa ni malkia. Ndipo Mordekai alirarua mavazi yake, alivaa mavazi ya magunia, ilionyesha ya kwamba anaomboleza. Akasimama mbele ya malkia, akamwambia Esta, mama, naomba sikia, ujue umekuja Esta kwa wakati huu, hakuna wakati mwingine waweza kutuokoa. Ujue umechaguliwa kuwa malkia kwa wakati huu, hakuna wakati mwingine waweza kutuokoa. Esta kwa maombolezo, huku akisindikizwa na maombi ya Wayahudi. Sita alikwenda kwenye malango ya kifarume kinyume cha taratibu. Sita kwa kutangaziwa alikwenda kinyume cha taratibu. Akamwambia, mfalume, ukiona vema waweza kuniruhusu niingie malangoni pako. Akamwambia, mfalume, ukiona vema waweza kuniruhusu niingie malangoni pako. Akamwambia, mfalume, ukiona vema waweza kuniruhusu niingie malangoni pako. Esta kwa maombolezo, huku akisindikizwa na maombi ya Wayahudi. Mfalume akasimama akamtazama malkia, akachukua fimbo yake akamnyoshea, akasema, nini haja ya moyo wako? Hata nusu ya ufalume wangu nitakupatia. Akasema, nini ni haja ya moyo wako? Hata nusu ya ufalume wangu nitakupatia. Sita kwa maombi ya Wayahudi aliweza kunyamaza kimya. Sita kwa maombi ya Wayahudi aliweza kunyamaza kimya. Akamwambia, mfalume, ukiona vema waweza kuniruhusu niandae karamu yangu. Akamwambia, mfalume, ukiona vema waweza kuniruhusu niandae mje na amani. Akamwambia, mfalume, ukiona vema waweza kuniruhusu niandae karamu mje na amani. Esta kwa maombolezo, huku Wayahudi wakiendelea na amani kwa kusikia sauti ya malkia akapata sifa. Amani kwa kusikia ombi la malkia akajua mapendelewa.
Akamwambia, e mfalume, ukiona vema, sasa nimeandaa meza, karibu mje. Akamwambia, e mfalume, ukiona vema, sasa nimeandaa meza, mje na Hamani. Mfalume akasimama akamtazama Malkia, akauliza swali tena, naomba sema tena. Mfalume akasimama akamtazama Malkia, akamuuliza Esta tena, naomba sema lolote. Esta kwa machozi akamwambia, e baba yangu, naomba sikia, mimi na Wayahudi wote tumetangaziwa kuuawa na huyu adui yangu mtesi, naye ni Hamani. Esta kwa machozi akamwambia, e Bwana wangu, naomba sikia, mimi na Wayahudi wote tumetangaziwa kuuawa na huyu adui wangu mtesi, naye ni Hamani. Mfalume akasimama akamtazama Malkia kwa ghadhabu, akageuka akamtazama Hamani akasema, mtoeni nje Hamani, tena mvikeni sanda nyeusi akafie huko. Akasema, mtoeni nje Hamani, tena mvikeni sanda nyeusi akafie huko. Nami ninakuja kwako, kwako Baba, nikilibeba taifa langu pamoja na watumishi wote. Nami ninakuja kwako, kwako Baba, nikilibeba taifa langu pamoja na watumishi. Tazama adui yetu Shetani anatupiga vita. Tazama huduma tulizo nazo zinapopiga vita, lengo lake haribu vilivyo ndani yetu, lengo lake haribu ule mwili wa Yesu. Oh, Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, Jehova, El Shaddai, El Shaddai, El Shaddai, oh Jireh, Jehovah Shammah, Jehovah, Jehovah Jireh, Masia. Naomba mtazame Hamani wetu ni wapi alipo. Oh, naomba mtazame Hamani wetu ni wapi alipo. Anayechafua kanisa lako ni wapi alipo? Oh, anayechafua kanisa lako ni wapi alipo? Jehova Shammah, Jehova, Jehova Jireh, Masia, Jehova Shammah, Jehova, Jehova Jireh, Masia.
Kanisa, wao ni kuharibu huduma zisiendelee mbele, wao ni kuchafua wachungaji wasiendelee mbele. Mtazame amani wetu anayechafua huduma zetu, mtazame amani wetu anayechafua, mtazame amani wa sasa anayechafua habari zetu, mtazame amani wa sasa anayechafua. Hey, Jehova Shama, hey Jehova, hey Jehova Jire, hey Jire, hey Tiskani, hey Tiskani, hey Shaddai Jire, hey Masia, hey Mungu wangu, hey Mungu wangu, hey Mungu wangu, hey Masia, hey rirera na, hey rirera, hey rirera.
Ukiinuliwa na wanadamu, wanadamu watakushusha chini. Ukiinuliwa na Mungu juu, ni lazima utakuwa juu. Ukiinuliwa na wanadamu, wanadamu watakushusha chini. Ukiinuliwa na Mungu juu, ni lazima utakuwa juu. Cha mwanadamu kitakufa tu, cha Mungu lazima kionekane juu. Cha mwanadamu kitakufa tu, cha Mungu lazima kionekane juu. Oh, mbona unalia? Ni Mungu kakuweka juu. Oh, mbona unalia? Ni Mungu kakuweka juu. Ni Mungu kakuweka juu, lazima mambo yako yatakuwa juu. Ni Mungu kakuweka juu, lazima mambo yako yatakuwa. Hawawezi kuiondoa Israeli kwenye ramani ya dunia. Amini usiamini, itawapa tabu, maana ni Mungu kainua. Huwezi kuiondoa Israeli kwenye ramani ya dunia. Amini usiamini, itakupa tabu, maana ni Mungu kainua. Cha mwanadamu kitakufa tu, cha Mungu lazima kionekane juu. Cha mwanadamu kitakufa tu, cha Mungu lazima kionekane. Ukiinuliwa na wanadamu, wanadamu watakushusha chini. Ukiinuliwa na Mungu juu, ni lazima utakuwa juu. Ukiinuliwa na wanadamu, wanadamu watakushusha chini. Ukiinuliwa na Mungu juu, ni lazima utakuwa. Cha mwanadamu kitakufa tu, cha Mungu lazima kionekane. Cha mwanadamu kitakufa tu, cha Mungu lazima kionekane. Oh, utakuwa juu, ni Mungu kakuweka juu. Kimaisha utakuwa juu, ni Mungu kakuweka juu. Kielimu utakuwa juu, ni Mungu kakuweka juu. Ni Mungu kakuweka juu, lazima mambo yako yatakuwa juu. Ni Mungu amekuweka juu, lazima mambo yako yatakuwa. Oh, usilie, wewe ni dhahabu. Oh, usilie, wewe ni dhahabu. Dhahabu ikipita kwenye moto lazima itang'ara tu. Dhahabu ni tofauti na jiwe, jiwe likipita litapasuka tu. Oh, utakuwa juu, ni Bwana kakuweka juu. Kimaisha utakuwa juu, ni Bwana kakuweka juu. Kielimu
Juu ni Mungu amekuweka juu, lazima mambo yako yatakuwa juu. Ni Mungu kakuweka juu, lazima mambo yako yatakuwa juu. Mti wenye matunda unapigwa mawe, mwamba wenye madini unachorongwa. Kwa kuwa Mungu amekuweka juu, lazima mambo yako yatakuwa juu. Ukiinuliwa na wanadamu, wanadamu watakushusha chini. Ukiinuliwa na Mungu juu, ni lazima utakuwa. Ukiinuliwa na wanadamu, wanadamu watakushusha chini. Ukiinuliwa na Mungu juu, ni lazima utakuwa. Cha mwanadamu kitakufa tu, cha Mungu lazima kionekane juu. Cha mwanadamu kitakufa tu, cha Mungu lazima kionekane juu. Aliyeinuliwa na wanadamu, wanadamu watamshusha chini. Aliyeinuliwa na Mungu juu, ni lazima atakuwa juu. Aliyeinuliwa na wanadamu, wanadamu watamshusha chini. Aliyeinuliwa na Mungu juu, ni lazima atakuwa juu. Cha wanadamu kitakufa tu, cha Mungu lazima kionekane juu. Cha wanadamu kitakufa tu, cha Mungu lazima kionekane juu. Oh, utakuwa juu, ni Mungu kakuweka juu. Ofisini kwako utakuwa juu, ni Mungu kakuweka juu. Kielimu utakuwa juu, ni Mungu kakuweka juu. Ni Mungu amekuweka juu, lazima mambo yako yatakuwa juu. Ni Mungu amekuweka juu, lazima mambo yako yatakuwa juu. Mito ya baraka itatiririka, adui zako wataoga umo, kwa kuwa Mungu amekuweka juu, lazima mambo yako yatakuwa. Hawawezi kuiondoa Israeli kwenye ramani ya dunia. Amini usiamini, itawapa tabu, maana ni Mungu kainua. Huwezi kuiondoa Israeli kwenye ramani ya dunia. Amini usiamini, itakupa tabu, maana ni Mungu kainua. Cha mwanadamu kitakufa tu, cha Mungu lazima kionekane juu. Cha mwanadamu kitakufa tu, cha Mungu lazima kionekane juu. Ukiinuliwa na wanadamu, wanadamu watakushusha chini. Ukiinuliwa na Mungu juu, ni lazima utakuwa. Ukiinuliwa na wanadamu, wanadamu watakushusha chini. Ukiinuliwa na Mungu juu, ni lazima utakuwa. Cha mwanadamu kitakufa tu, cha Mungu lazima kionekane juu. Cha mwanadamu kitakufa tu, cha Mungu lazima kionekane juu. Ukiinuliwa na wanadamu, wanadamu watakushusha chini. Ukiinuliwa na Mungu juu, ni lazima utakuwa juu. Ukiinuliwa na wanadamu, wanadamu watakushusha chini. Ukiinuliwa na Mungu juu, ni lazima utakuwa juu. Cha wanadamu kitakufa tu, cha Mungu lazima kionekane juu. Cha mwanadamu kitakufa tu, cha Mungu lazima kionekane juu.
Huyu amefia ba. Kwa nini? Mbona huyu amenyongwa? Nashangaa nyumba za wageni zimejaa misi. Kwa nini? Taarifa za habari hakuna maniti. Nashangaa huruma, huruma iko wapi dunia? Huruma, huruma haipo tena. Huruma, huruma iko wapi dunia? Huruma, huruma haipo tena. Usijaribu kuwa izalie kichwani kwa mtu, ukatumia nyundo ukizani unamsaidia. Usijaribu kuwa izalie kichwani kwa mtu, ukatumia nyundo ukizani unamsaidia. Jela utaroli ni kubwa, ni bora uwaache wenye busara watumie akili wamsaidie. Maana neno msamaha kwa mpumbavu litamuua tu, ila neno msamaha kwa mwerevu litamuinua. Neno msamaha kwa mpumbavu litamuua tu, ila neno msamaha kwa mwerevu litamuinua. Abneli, Abneli, umekufaje Abneli? Abneli, Abneli, Daudi alilia. Abneli, Abneli, umekufaje Abneli? Abneli, Abneli, Daudi alilia. Tumepoteza ndugu zetu bila sababu, tumepoteza marafiki bila sababu, tumepoteza ndugu zetu bila sababu, tumepoteza marafiki wasio na hatia kwa sababu ya kufurahisha wanadamu, kwa sababu ya kufurahisha wanaotuzunguka. Huruma, huruma iko wapi? Huruma, huruma, huruma haipo tena. Huruma, huruma iko wapi? Huruma, huruma, huruma haipo tena. Maana neno msamaha kwa mpumbavu litamuua tu, ila neno msamaha kwa mwerevu litamuinua. Maana moyo wa mwanadamu sasa umekunja ngumi, roho ya huruma haipo tena, roho ya kisasi inatenda kazi, roho ya huruma haipo tena, roho ya Msamaha, msamaha, uko wapi dunia? Msamaha, msamaha, Mungu atusaidie. Msamaha, msamaha, uko wapi dunia? Msamaha, msamaha, Mungu atuhurumie. Nyakati hizi tulizo nazo, alama za nyakati zinaonyesha wanadamu wamechoka suru, wanaona mwamuzi kuwa ni kifo. Wajue adui ulio nao, jihadhari nao marafiki. Sio kila kicheko kinamaanisha furaha, wengine wakichukia ucheka sana. Sio kila kicheko kinamaanisha upendo, wengine wanataka wakusogeze tu, wengine wanataka wakuweke karibu ili iwe sababu ya kutoa roho yako. Abneli, Abneli, umekufaje Abneli? Abneli, Abneli, Daudi alilia. Abneli, Abneli, umekufaje Abneli? Abneli, Abneli, Daudi alilia. Hakuna mtawala mbaya kama Ahabu. Hakuna mtawala mbaya kama Ahabu. Wakati wa utawala wake Ahabu, wakati wa utawala wake Ahabu, Israeli walitenda Mungu dhambi. Israeli waligeukia njia mbaya. Wakati wa utawala wake Ahabu, wakati wa utawala wake Ahabu, wakati wa utawala wake Ahabu, alitokea nabii jina lake Eliya. Taifa lile mtenda Mungu, hasira ya Mungu iliwaka ndani ya Eliya. Eliya akachukia dhambi, akaua manabii wa Baali wote. Alianza na manabii 100 wa Baali, alishusha moto toka mbinguni uliwaramba manabii wa Baali wote. Eliya hakuishia. Walipoendelea kutenda dhambi tena, Eliya alisimamisha mvua. Taifa lile lilimwogopa Mungu wa Eliya. Eliya
Moto toka mbinguni. Eliya alisimamisha mvua. Eliya wakamwogopa Mungu watu wale. Ifika wakati Eliya akasema waitwe manabii wote 450 na ijulikane upo Mungu unayeishi, na ijulikane upo Mungu unayeishi. Kama bahari ni Mungu, basi leo tutamwabudu, na kama Mungu yupo, basi leo nitajua. Ahabu, Ahabu. Wakajikusanya mabahari wote 450 wakaandaa sadaka yao ya kuteketezwa. Eliya akawaambia, iteni Mungu, lakini Mungu bahari ya kushuka tena. Eliya akamwambia, mwamsheni. Mungu wa bahari hakuamka,
Bahari hakuamka na wala hakuwasaidia. Bahari hakushuka na wala hakuwasaidia.
Eliya akasimama tena, akaandaa sadaka yake, akawaambia, leteni hata maji,
sadaka yangu imwagiliwe.
Akajipiga kifua chake, na ujulikane Mungu wa Eliya. Moto kutoka mbinguni
ulishuka,
ulibeba sadaka ya Eliya, kila kitu. Moto kutoka mbinguni ulishuka, ulibeba sadaka ya Eliya, kila kitu. Wale miungu ya Baali wote walitetemeka. Eliya aliwaua wote, hawakuweza kumsogelea. Yezebeli akatuma mjumbe, nenda kamwambie Eliya, kesho majira kama haya roho ya Eliya itakuwa mikononi mwangu. Kesho majira kama haya roho ya Eliya itakuwa mikononi mwangu. Maneno ya Yezebeli yalimnyima usingizi. Maneno ya Yezebeli yalimuharibia siku. Eliya akakimbia, akasahau miujiza aliyotenda. Eliya akakimbia sauti ya Yezebeli. Ahabu, Ahabu. Yawezekana upo mtu uliyefanya miujiza mingi, sauti za adui zimesikika tena, wanatabiri huwezi shinda, Na mimi leo nakutabiria, tawala leo, kibali unacho. Mimi leo nakutabiria, maneno ya adui zako yasikunyime usingizi, maneno ya adui zako yasikuharibie siku, maneno ya adui zako yasikunyime usingizi, maneno ya adui zako yasikuharibie siku. Elia alishusha moto toka mbinguni. Elia alisimamisha mvua. Elia wakamwogopa Mungu watu wale. Na ijulikane upo Mungu unayeishi, na ijulikane upo Mungu unayeishi. Dunia, dunia haina huruma ye. Dunia haina huruma ye. Dunia haina fadhila ye. Dunia haina uchungu na maisha yangu. Dunia haina huruma mwenzenu, nasema ni asubuhi na mapema, simu ya mkononi inaita, naitazama kwa makini, ni namba ya mume wangu. Sauti ya mwanamke inasikika, inayorarua moyo wangu, moyo wangu na furasira kwa taarifa ninazopata. Alo, nenda Muhimbili kachukue mzoga wako. Namuuliza ni nani mwenzangu, ananijibu kwa kejeli, mimi ni mke mwenzio, kama hutaki potezea. Na watafuta ndugu na jamaa waliokuwa kwenye simu yangu ili niwaambie taarifa hizi zilizorarua moyo wangu. Dunia haina huruma ye. Ninafika hospitali, ninawakuta watu wa mochwari, maneno wanayoniambia yanaumiza moyo wangu.
Yule mgonjwa aliyeleta jana aliyepigwa kwenye fumanizi, tulipomwangalia tukagundua hajafa, kwa hiyo yuko kwenye chumba cha watu mahututi.
Ninafika kwenye chumba cha wagonjwa mahututi, namkuta mpenzi wa roho yangu amepoteza fahamu, hawezi hata kunitazama. Hili ndilo patano letu mume wangu, na hapa ndipo jijini Mbeya mpenzi wangu. Haya mapanga ndiyo zawadi yangu mume wangu. Hili ndilo patano letu mume wangu, na hapa ndipo jijini Mbeya mpenzi wangu. Nimegundua dunia haina huruma ye. Dunia haina huruma ye. Dunia haina huruma ye. Dunia haina fadhila ye. Wanadamu nisaidie, nani mwenye huruma nifariji.
Tatizo niliyopata, dunia haina huruma, dunia haina uchungu, mimi na maisha yangu. Ninawapigia ndugu ya mume wangu, yaliyomsibu mume wangu, wote wananisusia. Nachukua vitabu vya benki, ATM wazisomi zote. Ninamuomba daktari, daktari naomba nisaidie, mume wangu akipona gharama zote tutalipa, na kama hajapona utachukua gari langu. Kwa kweli mama, ningeweza kukusaidia, lakini hizo gari aina ya Vogi kwa kawaida zinakula sana mafuta. Na watafuta marafiki wa mume wangu, ndio kwanza ninapofika hapo wanaanza kunipa masharti yanayorarua moyo wangu. Nikimtazama mume wangu ndiyo kwanza nakoroma, nikimtazama daktari hawezi hata kunitazama. Dunia haina huruma, dunia haina huruma yo. Mashemeji wamegoma kutoa misaada, maneno wanayoniambia. Samani shemeji, ningeweza kukusaidia lakini naenda kuangalia mpira Ulaya. Na watafuta mawifi kwa mara nyingine. Kwa kweli wifi, si unajua tungeweza kukusaidia, lakini wale wenzangu wote wacheza segere watakuja siku ya Jumamosi. Kwa hiyo nimewaambia na siwezi kughairi kwa sababu wameshona sare. Niliamua kumuangukia daktari, hicho ndicho chanzo cha tatizo langu. Ndiyo siku niliyopata huyu mtoto, msiba wangu ukaongezeka. Dunia haina huruma, dunia haina uchungu, mimi na maisha yangu. Leo nataka kutengeneza na Mungu, nimechoka kudanganya moyo wangu, nataka kutengeneza na Mungu, lazima nitengeneze na Mungu. Nikimwambia mume wangu anaweza kuniua, ila moyo wangu unanishuhudia, ni lazima nimwambie, maana nataka kutengeneza na Mungu. Mimi lazima nitengeneze na Mungu, nimeamua nitengeneze na Mungu, nataka kutengeneza na Mungu. Mme wangu, ile siku ulipocharangwa mapanga, yule daktari aliyekuwa anakuuguza ndiyo mwenye huyu mtoto. Mume wangu alinitazama tu, akaondoka mbele yangu. Asubuhi na mapema nikaitwa kijijini, wakinisisitiza kwa hasira, uje na mtoto wako akiwa hai. Nilipofika kijijini nikawakuta mawifi zangu, kila niliyemsalimia hakuweza kunitikia. Mashemeji walionipenda nao pia nilifanya hivyo hivyo, kila aliyenitazama.
Familia kilipoka, niliyowaomba msaada ndio walionihukumu. Dunia haina huruma ye.
Kama nataka kuishi na mtoto wetu, mtoto wako lazima auawe, kwa sababu sisi hatumtambui mtoto haramu katika familia yetu.
Nikamtazama mtoto wangu aliyesimamishwa mbele yangu, nikageuka pembeni yangu, nikamuona mume wangu ananitazama kwa hasira, asiweze kunihurumia. Huruma yangu iko wapi dunia? Faraja yangu iko wapi dunia? Kimbilio langu nikimbilie wapi dunia? Dunia haina huruma ye, dunia haina fadhila ye. Ulimwengu nisaidie, oh. Ulimwengu nihurumie, oh.
Nilipoendelea kuomba msamaha, wifi mkubwa alinyenyuka. Unatuletea usanii hapa? Kama mmempa limbwata kaka yetu huko huko, usituletee hapa. Sisi ni watoto wa mjini bwana, hatutishiwi machozi.
Sasa huo upumbavu wako usitueleze mbele ya kikao. Mtoto wangu aliweka katikati yao ile charangwe mapanga mbele yangu. Baba mmoja mwenye busara akasema, ni nani kati yetu ambaye hajawahi kufanya kosa awe wa kwanza kupiga panga? Wote wakatazamana, hakuna aliyeniangalia. Mme wangu akasimama na kuanza kulia kwa uchungu. Kuanzia leo hii unisamehe mke wangu, kuanzia leo hii ninakupenda mke wangu, ya dunia yamenichosha, ya ulimwengu yamenichosha. Kuanzia leo hii ninatubu mke wangu, kuanzia leo hii unisamehe mke wangu, nataka kutengeneza na Mungu, nataka kutengeneza na Mungu. Kumbe Mungu anaweza kusamehe, kumbe Mungu anaweza kuisha tena, kumbe Mungu anaweza kujibu maombi. Ndilo nililojifunza leo. Yesu wangu anajibu, tena yeye anasikia, ila tuombe bila kukoma. Ndoto ya Yusufu alipoambia ndugu zake, maono ya Yusufu alipoambia ndugu zake kwamba ameona wakimwabudu wakimsujudia, kwamba ameona wakimwabudu wakimsujudia. Ndoto za Yusufu alipoambia nduguze, ndoto za Yusufu kutimia zilichelewa, lakini mwisho wa siku ndoto zake zilitimia. Beba maono ni lazima yatimie. Beba maono ni lazima yaonekane.
Zako? Amechukua nani ndoto zako? Beba maono hafi mpaka malize safari. Beba maono hafi mpaka malize mwendo. Umebeba maono gani juu ya huduma yako? Umebeba maono gani juu ya familia yako? Yawezekana kuna watu wamekukatisha tamaa. Yawezekana kuna watu wamekuvunja moyo. Yawezekana kuna wengine wamekukatisha tamaa. Beba maono hafi, ni lazima yatimie. Beba maono hafi, ni lazima yaonekane. Ule mpango wako juu ya kuinua kazi ya Bwana, ule mpango wako juu ya kusapoti watumishi wa Bwana, mpango wako uko wapi? Mungu ana haja nao. Mpango wako uko wapi? Mungu anakusudi. Yale maono yako juu ya kuwa na familia ya mfalme, yale maono yako ya kuwa na nyumba nzuri, eti yamekatishwa tamaa kwa sababu ya majaribu. Yale maono yako ya kuwa na kampuni kubwa, yale maono yako ya kuwa na elimu kubwa, yale maono yako ya kuwa na huduma kubwa yameenda wapi? Amechukua nani? Beba maono hafi, inuka. Beba maono hafi, ni lazima yatimie. Beba maono hafi, ni lazima yaonekane. Beba maono hafi, inuka, Mungu anakusudi nawe. Beba maono hafi, inuka, Mungu anakusudi nawe. Yale maono yako juu ya kuwa mwimbaji mzuri, yale maono yako juu ya kuwa binti wa mfalme, yako wapi sasa? Beba maono hafi, ni lazima yatimie. Beba maono hafi, ni lazima yaonekane. Maono ya Yusufu kweli yalichelewa, akatupwa gerezani. Maono yalichelewa, lakini mwisho wa siku maono yalitimia. Yawezekana na wewe leo maono yamechelewa, ni wengi wamekukatisha tamaa, maono yamechelewa, lakini hao wanaokupinga ndio watakao kuabudu. Umebeba maono gani juu ya maisha yako? Umebeba maono gani juu ya kazi ya Mungu? Beba maono hafi, ni lazima yatimie. Beba maono hafi, ni lazima yaonekane. Beba maono hafi, ni lazima yatimie. Beba maono Masia.
Natamani niwe ikulu yako Bwana, moyo wangu uwe ikulu yako Yesu. Natamani niwe ikulu yako Yesu, kinywa changu kibebe sifa zako Yesu.
Ili unaposhuka Yesu ushukie kwangu mimi, majibu ya kizazi yatoke kinywani mwangu. Ili unaposhuka Yesu ushukie kwangu mimi, majibu ya kizazi yatoke kinywani mwangu. Zamani uliwatumia kina Petro, zamani uliwatumia kina Elisha, zamani uliwatumia wafalume, na mimi leo niko hapa Jehova. Shuka Baba nikuone tu, shuka Baba nikuone tu, katika huduma yangu nikuone tu, ukiponya wagonjwa nikuone tu, nitumie Jehova, ni mwanadamu tu.
Natamani niwe ikulu yako Bwana, moyo wangu uwe ikulu yako Yesu. Natamani niwe ikulu yako Yesu, kinywa changu kibebe sifa zako Yesu.
Dunia haina majibu ya watu, dunia haina majibu ya watu. Kanisa lako tupe majibu yao, kanisa Mitume ilifufua wafu. Injili